Shilole, dakika moja bana, tuko na
Naenda kuperform. No, kuna jambo kwa nauliza eti about engagement.
Eh.
Wanauza kuhusu eti pete, eti nilijinunulia.
Nimefanyaje? Ah. Mimi hapa maswali nahisi kama nishajibu sana.
No, waambie sasa hivi kwamba hii pete
Pete nimenunua mimi mwenyewe na pete nimeinunua Palm Village, kuna duka linaitwa Sabena pale. Hata kama mkienda pale Sabena, sisemi kwamba nimeinunua cash, nimeinunua kwa installment na nimemalizana nao na risiti niliionyesha, na kuna siku nishaye kwenda na waandishi habari mpaka pale akaongea na yule dada. Obvious milioni 3.
mmemwandama sana huyo kijana.
Obvious kwenye
Kumbukeni mwandishi wa habari mwenzenu na yeye ni mpambanaji.
Yeah.
Kwa hiyo mnataka iweje?
ngoja.
Na vipi kuhusu kupiga?
No. Iko hivi.
Kupika apike, mbona mume wangu ajenge.
Yani ngoja.
Ugomvi inasemekana kwamba sio kwa weekend sio
Ngoja kwanza tufafanue hilo swala
Ugomvi?
eh.
pete.
Ehe, baby liongea. Kuna maneno nayasikia.
Yaani ni kwamba
Nitalijibu mwenyewe.
pete nimeinunua kwenye kitu sensitive kama hichi. Obvious inawezekana kweli kila kitu labda ndo kuna vitu ananinunulia, lakini kitu sensitive kama pete kiukweli nilimwambia sitokubali. Nitainunua mwenyewe. Hiko ni kitu sensitive sana pete. Vitu vingine inawezekana.
Watu wanasema ni mapema sana Romy. Hapa juzi juzi pia unajua maneno yanaongelewa, umeelewa?
Mapema nini dada?
Yaani mapema yeye kukupiga. Inasemekana kwamba labda sio umempiga hivi juzi juzi na nini.
Wewe umesikia wapi?
Mambo yapo yanaendelea.
Yaani wewe ulisikia wapi?
Mambo yapo yanaendelea.
Labda ana alama yoyote? Mimi naanzaje kumpiga mtoto mzuri?
Labda umempiga kimahaba. Kimahaba, yani shirio.
Haiwezekani. Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye mapenzi kuna matatizo yanaweza yakatokea ya kanini, yani sio, umeelewa? Sisi sio kwamba ni malaika, sisi ni binadamu, hatujakamilika. Kwa hiyo inapotokea kwalo tunakuja tunaisolve, tunakaa sawa. Wala kuwa na tatizo lolote.
Labda tu nataka niwajibu vizuri. Bado hatujagombana. Tukigombana mdomo wangu mnaujua.
Wewe unasemaje?
Hauna break.
Alafu mambo ya mdomo una break na mambo ya
Yani nitawaambia ukweli baby.
Ah, Romy, unaanza bwana.
Kama kuna jambo
No, tulia, vitu vya ndani unavituliza. Mdomo wale.
hamna, vya ndani vyote viko outside. Najisikia vizuri na nina furaha tu sana kwa sababu kuna vijana wanakuja kwenye newcomer the game. Kwa hiyo wakija kama the game, the new game, mi naweza kusema ikiwa kama the new game, na wakaribisha wao kama wao waweze kuingia kwenye uwanja huu mkubwa.
Tutembee tembee.
By the way, to be honest, nafurahia sana kuona kutakuwa kuna newcomer artist ambao watakuwepo kwa ajili ya kufanya vitu vizuri zaidi, na napenda kuona kunakuwa na mabadiliko, wasanii wengine wapya. Nimezungumza newcomer ni as a English, lakini newcomer ni wasanii wapya ambao watakuja kwenye industry ya muziki, tuone ladha zao zikiwa mpya tofauti. Napenda kuona hivyo mimi, kwa sababu lazima tuwe tuna generation mpya. Yes, that's why
Wakiomba kukushika uwashike mkono kusupport.
I do it. I'm ready. Yeah. You know we have a Shishi gang, so whatever, kama watataka kuja tutafanya nao. Yeah.
Sawa.
Okay, Shishi, una lebo yako ya Shishi Gang na leo kuna top 4 hapo, kuna msichana vile vile.
Yes.
Umeshamwangalia na umeshatamani labda kumweka kumsign kwenye record label yako, kwenye lebo yako I mean.
Nitamsikiza vizuri zaidi. Lakini mi always I like, napenda woman kwa sababu wanawake ndio generation yetu kubwa sana ambao tunatakiwa kuenda nao kwa ukubwa zaidi. So mi nitasupport sana wanawake sana kuliko wanaume. I'm sorry for that. For say that.
Ushawahi kufanya mashindano yoyote haya?
Nishawahi kufanya mashindano, nakumbuka enzi hizo tulikuja Kidumu na alikuwa naimba Kidumu na dada gani hivi, ikafanyika pale San Siro. Na mimi nilienda aze yule dada anaitwa nani wa Uganda, anaitwa gani?
Nani Juliana?
Juliana. Mimi nilikuwa kama like a Juliana Kanyomozi.
Ikawaje?
Yeah.
Ikawaje?
Nilifanya vizuri, ndio mwanzo wangu ulipoanzia wa kuonekana nina sauti nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi la kumalizia ile hapa kwangu mimi. Idris nimezungumza naye, ni judge humu ndani.
Yeah.
Amekuja na project yake ya jikoni. Anapika na yeye sasa hivi. Wapi eh?
Anaweza mbwa huyo kupika famasiala. Kupika ni kuacha kazi ufanye kazi. Mwambie ajipange.
Kwamba alete changamoto yote.
Na mimi sione kama na changamoto kwa sababu Idris aingie jikoni. Yes.
Lakini ulikuwa unamwambiaje kwenye biashara yake?
Apambane kama kweli, lakini kama kweli namkaribisha. Kama kweli amethibitisha basi nampokea. Safi.
Shishi, tumezoea kwenye red carpet za Marekani tukiona wengi wao wakija na wapenzi wao. Wewe mwenzetu uko peke yako.
Mume wangu yupo hapa, yupo, ni kamera, ni photographer as you, unaanza kujisahau. Unataka kumbadilisha cheo? Yupo mume wangu. Si niko na baby come.
Just come, baby.
Inabidi aje kuongea, yes.
Just come, my husband.
Bwana Romi bana yuko hapa naye wameongozana na Shishi.
Just behind us.
Yeah? Behind.
Awe behind.
How you doing? Nami.
Tia neno
Huyu hapo. Ulikuwa unamuulizia.
Eh? Anasemaje?
Nataka kwanza kwenye Shishi ndo amekushauri leo vaa hivyo, sio?
Anasemaje msikilize?
Eh, oh yeah, yeye ndo kila kitu.
Okay.
Haya, ameniambia.
Una nafasi gani yeye kwenye uvaaji wake? Ni mtu ambaye unatoa max labda au asilimia au kushauri?
Mara nyingi sana huwaga namshauri kulingana na kwamba na eneo la tukio analoenda na uvaaji.
Hiyo aina ya nywele kwako kichwani ni ndo design yake au you like
I like it. Mimi, yeah.
Anapenda hapendi ninyoe hata kidogo,
watu watasema kipilipili akijachanwa.
Yeah.
ni ugomvi.
Kweli?
Kwa nini napenda nywele?
Asa nywele kwa sababu gani? Napenda tu akiwa na nywele za namna hii, anapendeza, yani anapendeza sana akiwa na nywele za hivi.
Neno moja.
Sawa sawa bana, mimi ningependa kuuliza kutoka kwa Romi bana.
Yeah.
Tumeona juzi kati kuna kijembe kilirushwa kuhusiana na anaamini wanawake wengi wanapenda watu wenye bode. Nafikiri unaviona pia vinakuwa vinaendelea. Unazungumziaje wanawake na kupenda mili mikubwa?
No comment. Hiyo hapana.
Nataka umwambie neno moja Shilole la kimahaba.
Nakupenda.
I love you too, babe.
Sinamwambia hivi live. All right. Nampenda sana.
I love you too, baby.
Uso jamani.
Jeremiah, lakini hakuwa mshindi.
Eh.
Nikawa namuuliza kwenye Bongo Star Search ishai kutoa mshindi ambaye anafanya hip hop? Akanijibu hapana.
Ah,
Nikamwambia okay, sasa kama unataka lawama na wauni,
hairuhusiwi. Ili jambo umefanya hairuhusiwi. Unamwombea kura.
simwombei kura.
Endelea lakini.
Anyway, basi tuyaache.
CBO.
Okay, mwanangu ni mkali
Asante.
na kila mtu anatambua ni bali na ukali, lakini pia anapendwa. Kuna watu tunaangalia comments za watu, lakini atambue kwamba kuna wakali pia wapo.
Mm.
Hii ni mashindano, au sio? Kuanzia top 20 tulikuwa tunachanganyikiwa, tuelewi nani atakuwa kwenye top 10, nani atakuwepo kwenye top 5.
Yes.
Alafu kuna wengi hawapo hapa walitoka, lakini wakali pia mno. Kuna wana hip walikuwa wanafanya hip hop na kuna wengine wanaimba, lakini wakali hawapo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tuko kwenye mashindano, wote wapo leo kwenye top 5 ni wakali mno. Mimi nitaombea tu kwamba Mungu awasaidie, tutaona nani atashinda. Unaweza kupata shangwe lakini pia usiwe mshindi, lakini mimi nawatakia wote kila laheri.
Mm.
Asante.
Tuone itakavyokuwa. Nawapenda wote yani. Ngoja tuone itakuwaje.
Asante sana.
Asante.
Chief Judge, Madam Rich.
Asante sana.
Naomba nimkosoe kidogo Omi, anasema eti sijui nini nini nini. Sisi hapa tuna Master J ambaye anaelewa sana mambo ya I'm not talking, I testify.
Endelea. Ndio hip hop. Tuendelee. Na ukinuna unapendeza. Mimi najaribu kulegeza tu hapa nibakize kibarua. Tuendelee.
Okay. So hii ndio Bongo Star Search bwana. Tunaangalia proper kipaji. Mtasema sema, mnampigia Yusu, Yusu mlikuwa mnamjua. Simemwona hapa BSS alivyo na kipaji. Kwa hiyo sisi hatuchagui tu, tunachagua kipaji.
Platform.
Asante mama.
Huko mbele kwa mbele kitaeleweka siku moja. Kwa hiyo ndio huyo hapo mmemuona Yusu huyo hapo ana kipaji na anaimba hip hop na ni BSS
Asante mama.
season 11. Wewe eti unakuja unaimba imba tu eti kwa sababu sijui nini. No, sisi hatujali lawama, tunachagua vipaji, si ndio?
Ni kweli.
Aha. Na Yuso ana kipaji kikubwa sana.
Asante mama.
Haya brother. Makato. Kuna nyingine iko chini hapo, mimi kawaida huwaga naziona. Bonyea ikamate ua.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.